Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Furaha yetu tunapounganika hapa tena tuweze kutafakari wema wa Mungu na kwa njia kipekee sana kujiandaa ndio tuweze kushiriki kwa njia timilifu. Unajua ni mwaliko. Sasa unapoalikwa lazima uitikie mwaliko kadiri ya mwenye kukualika. Usiende na kama umejituma kama ni kwako, hapana. Mwenye kukualika tayari alikuwa na mpango fulani. Sasa wewe mwenyewe lazima ujiingize katika ule mpango. Na hivyo basi jinsi yetu ya kusherehekea misa kwa njia takatifu ni kufuatilia ajia timilifu, ni kufuatilia matamanio ya mwenye kutualisha na mwenye kutualika na mwenye kutukaribisha. Basi tuitikie kwamba ni kwa msaada wake tunaweza fanya yote, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba huruma na rehema, yu kati yetu na kwa njia kipekee sana yu kati yetu katika neno wako. Na unaporejelea mwanao Kristo Yesu, unaporejelea kujitoa kwake sadaka kwa ajili ya wokovu wetu, jalia sisi ambao kwa kutafakari haya na katika masomo yetu ya leo na siku zingine, wema wako kutuongoza tuweze kujihusisha kwa njia timilifu, ndio tuweze kunufaika na sherehe hizi za ukombozi wetu. Basi uwe nasi katika fursa hii na fursa zingine zote utakazojalia kuzidi kuimarishana, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi upendo wa Mungu, kama vile Bwana Godwin ametukumbusha ni kwamba tumekuwa tayari tushashughulikia awamu ya kwanza, fungu la kwanza la misa takatifu tuliyosema ni liturujia ya neno, na ambako basi tuliitikia kwamba yatuandaa kwa jambo lingine ambalo lina undani zaidi ama lina uzito zaidi, na hii ni liturujia ya Ekaristia. Kwa sasa basi sitaki tuingilie ama tuongee sana kuhusu mambo ya Ekaristia, maana yake majuzi tumeongea kuhusu Ekaristia. Lakini ikawa tukujiulize na hii sherehe ama hii Ekaristia inaafikiwa vipi, ndio tukasema lazima basi tuwe na misa takatifu ambayo kwa sasa tunaulizana ni vipi tunaweza neemeka kwa njia timilifu zaidi na hii Ekaristia. Maana yake kusema Ekaristia ipo sawa, tunaabudu Ekaristia sawa, tunapokea Ekaristia sawa, lakini nini lingine ambalo tunahitajika kulifanya ndio hii liturujia Ekaristia iwe na maana kwetu? Manake Kristo yupo, lakini kama huna uhusiano na yeye, sina uhusiano naye, basi hatanifaa. Si kwa sababu hawezi. Nakumbuka hata pale katika Injili ya Marko, I think ni sura ya 6 pale anasema na yeye hakuweza kutenda miujiza mingine kati yao. Si kwamba Yesu alishindwa kutenda miujiza, la hasha, bali hakuwa na watu wa kupokea ile miujiza. Kwa hivyo Ekaristi ipo, Kristo yupo kwa ajili ya halisia, lakini ufanisi utakuwepo iwapo tuna uhusiano naye. Ndio basi wapendwa wa Mungu, tukashirikishwa kuandaliwa kule na yale masomo ambayo tumeyasoma, homilia tuliyoisikiliza, sala za umini tulizozitoa, kanuni ya imani tuliyokiri, na sasa basi tunaingia katika liturujia ya Ekaristia. Tukumbuka kwamba Ekaristia ilianzishwa na Kristo mwenyewe katika ile karamu yake ya mwisho, na hii ilikuwa ni ile tu karamu ama ni kule kujitoa sadaka kwa msalabani ambako kunafanywa kila huko ama kurejerewa kila wakati na kanisa, kwa sababu kama tulivyosema Kristo ambaye ni Bwana wetu anafanya hili, anarejelea hii sadaka, lakini kwa njia ambayo haina umwagikaji wa damu. Kwa hivyo nimesema aje kwamba tulisema Ekaristia ni ile, ingawa ilianzishwa na Kristo katika ile karamu yake ya mwisho, ni kurejelea kujisadaka kwake msalabani, na yeye mwenyewe ndio anafanya hivi kama vile alivyofanya, kwa sababu unakumbuka akiulizwa, Hujui ninaweza nikuachilie? Na akasema haungeweza isipokuwa kama ungejaliwa zile nguvu kutoka mbinguni. Na hatimaye tuambiwa vizuri sana, alikubali kwenda yeye mwenyewe. Kama hangekubali kusulubishwa, basi hamkuwa na mwanadamu yote alikuwa na nguvu na uwezo wa kumsulubisha. Hivyo basi ni yeye aliyejitoa pale msalabani kama sadaka kwa ajili ya uokovu wetu wanadamu. Lakini sasa ule uokovu haukuji automatically, lazima tufuatane naye katika tukio hili, na akatupa fursa ya kufanya hivi pale alipotuambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hakika the literature says he commanded, na hii juzi naona nisema hivyo, aliamurisha, hakuwasihi. Do this in memory of me. So hapo basi mwanikumbuka, hivyo basi mwadhamini wakati umekuwa nanyi, iwapo mnatamani niendelee kuwa kati yenu, basi fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vipi? Sasa ni kushiriki ile karamu ya mwisho, ashirio ama kifano cha vile atakuja kusulubishwa pale kwa msalaba, kule kujitoa kwake, mwili wake na damu yake kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Na ile ndio lile jambo ambalo twalifanya. Na punde tu alipofufuka, mitume waliendeleza ule mtindo kwamba walikuwa wanakutana, wanasali pamoja, wanagawana neno, wanagawana mkate wa uhai. Na sasa sio mkate tu, bali ni kurejelea ile sherehe ambako alitumia mkate. Na sasa hapa sijui kama tulitaja hili, lakini kuna maumbo ambayo yanatumika ambayo hawezi badilika kwa sababu yeye mwenyewe hakuyabadilisha. Wayahudi walikuwa wanatumia mkate ambao hujatiwa chachu, sio? Naye vile vile alitumia hivyo hivyo. Kwa hivyo mpaka sasa tuangali tunaendelea kutumia huu mkate ambao hauna chachu. Kwa sababu gani? Hatuwezi badilisha yale kama mwenye kuanzisha hakubadilisha. Alikuwa na fursa kufanya vile. Maybe baadaye kidogo tutaweza kuona umuhimu kwa nini wakaambiwa tumie ule mkate, kwa nini ilikuwa vile, lakini kwa sasa leo nataka tuiachie hapo. Hayo maumbo ambayo aliyatumia, mkate na divai, kwa vyote vile haiwezi badilika. Na kwa sababu aliamrishwa afanye vile, basi mitume wakapewa ule uwezo wa kutamka yale maneno ya Yesu, na kutamka yale maneno ya Yesu, basi Yesu mara moja anakuwepo katika ule ulikuwa mkate, ile ilikuwa divai, lakini sasa unakuwa ni mwili wake, na ni mwili wake halisia. Kwa sababu tunakumbuka alichukua mkate, akachukua kikombe, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake kuelezea, twaeni mle ni mwili wangu, twaeni mnywe ni damu yangu. Basi hizi vitu huwa zinatoka wapi ndio zije pale kwa altari? Maanake ni vizuri tutambue kwamba hata ingawa tumesema ni liturujia ya Ekaristia, ni sherehe ya watu wote waliokuwa pale katika lile kanisa. Kwa hivyo kunayo nafasi na kunayo fursa ya Wakristo kushiriki kwa njia timilifu zaidi. Ndio mama kanisa, na sio tu mama kanisa kwa sasa, kuanzia mpangilio wa kanisa lililoko katika Matendo ya Mitume. Waumini ndio waliokuwa wanakuja na ule mkate. Waumini ndio walikuja na ile divai. Na kwa sababu basi imebaki hivyo hivyo. Na ndio wakati padri anapopewa daraja anaambiwa vipi? Pokea dhabihu kutoka kwa watu. Sawa sawa? Ukatolee Mungu sadaka. Pokea dhabihu kutoka kwa nani? Kwa watu. Sio kutoka kwa askofu. Sio zako. Kutoka kwa watu. Watu wa gani? Waumini. Kama ilivyokuwa mwanzo, wao ndio walikuwa wanakuja na ule mkate. Kumbuka aliwaambia enendeni kwa mtu fulani mkamwambie Bwana yuatamani kuandalia ama kukulia karamu yake ya mwisho katika chumba chako. Basi atawaonyesha mahali, nanyi andaeni. Basi kule kuandaa kumebaki ni jukumu la nani? La Wakristo, jukumu la nani? La waumini. Kutoka wapi? Kutoka vitu ambavyo Mungu amewajalia. Basi kuna vile ambazo wanazigawa kwa ajili ya kuendeleza ama kushirikisha karamu hii kwa njia iliyo timilifu. Basi katika kuandaa haya, kuna ule mkate wa altari ambao watu wengi wana mazoea kuita host. Ni vizuri tuite tu mkate wa altari kwa sababu ni mkate. Tuache kuchanganya maneno. Sawa sawa. You call it altar bread. Kuna divai, kuna maji. Na hizi ndizo zile Kristo mwenyewe alizotumia. Na tuambiwa alichukua kikombe cha divai, alichukua mkate, akaumega. Ningetaka kuona ukiumega ule mkate ambao umetiwa chachu, ule umesoften kabisa ule. Nikaona venye utaumega. Unajua ambao hauna chachu, kuna venye umeharden. The way they were doing it is that breaking, It has its own significance and all that. Kwa katika maandalizi lazima hizi vitu, mkate ule ambao watawaliwa kwa altari, lazima ile divai iletwe na waumini wenyewe. Na ndio basi tunakuwa na ule msafara. Lakini kabla ya msafara basi kuna ile matoleo ambayo huwa tunayo kila wakati, ambayo juzi nimerekebisha nikasema tuna mazoea ya kuita sadaka, lakini misa yote ni sadaka. Maana misa yote ni sacrifice. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa ile ni matoleo, maana ni kipenge tu kidogo katika sadaka yote hii. Sawa sawa. Sasa ile matoleo tunaita offertory. Basi ndio ile sasa, ndio sasa kule kuleta mkate wetu. Kujiandaa ndio hatimaye Kristo aje auchukue ule mkate ambao sisi tumeuleta.
Na ndio tuna fursa ya ku, may I say, culminating in bringing the altar bread and wine. Kwa hivyo kule kutoa kule kunaleta zile kwa pamoja, kuashiria kule kuleta mkate, kule kuleta divai, tunaleta hata na vitu zingine ambazo katika sherehe yetu tambua zinafanyika, zinatumia kufanya nini. Sisi hatuingilii kwa leo kwa sababu tuko katika mambo ya misa takatifu, Lakini katika sherehe yetu tunaambua umuhimu wa hiyo ni nini. I think Canon 1254. Now, katika vitu hivi ambavyo vimetolewa, haya matoleo ambayo yametolewa, na tumesema zile vitu ambazo zimeletwa, ni kana kwamba tunaambia Mungu uliotujalia tumepokea. Lakini katika tumepokea, tunajua kwamba imetoka kwako na inafaa kutusaidia kurudi kwako. Maanake tulisema hivi, Mungu kwa njia ya Kristo anashuka kutoka juu, anakuja kwa level yetu. Alafu anakuwa kama sisi kwa ile umwilisho wake, hatimaye sasa anatushirikisha mafumbo haya kimungu, basi ndio atuinue tena. Hivyo hata haya matoleo imetoka kwa Mungu, imekuja kwetu. Sasa lazima tumwambie Mungu tumepokea kwa ajili ya kumregeshea. And that is where we start the Eucharistic liturgy of the Eucharist by telling God, thank you, because we are not only alive, hatuko tu uhai, mbali mema yako tushayapokea. Yapokea. Ndio basi tunaleta pale kama yale matoleo tukumwambia tunatamani kuunganika nawe zaidi pale mwanao atakapojitoa kati yetu kupitia kwa ile sherehe ya Eucharistia. No. Katika lile ambalo lafuata moja kwa moja, ingawa sitaki kuingilia hayo kwa undani sana, ni kwamba katika kuandaa zile yale matoleo tumesema kuna kule kuleta, Wakristo wanaleta, lakini pale kwa altari kuna kule kuyaandaa tena ule mkate na ile divai ambazo zimekusudiwa ziweze kutumika, na hatimaye baada ya maneno ya Kristo ziwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ziletwe kwa altari. Na ni vizuri sana tuhimize, najua baadhi ya maparokia hakuna ule mtindo wa kuleta mkate na divai, lakini culmination ama utimilifu ama kilele cha matoleo yale kinafaa kuwa ni ule mkate na divai. Manake mengine yote yafaa kuzidikisha ule mkate na kana kwamba inazidikisha ule mkate na divai. Manake ile jinsia yetu ya sasa kama ile kanisa la kwanza kuja na mkate wetu, kuja na divai yetu zitakazotumika katika ile misa. Kwa hivyo wanawahimiza Wakristo wakati wote una fursa ya misa ya kuongoza misa, tafadhali hakikisheni. Parokia nyingi zishachukua huu mtindo, wanaelewa umuhimu wake. Lakini kuna wale ambao bado wangali kidogo wamelegea legea. Ni vizuri kuona kwamba kuna mkate, kuna divai ambazo zimetolewa kama matoleo. Manake ile ni jinsia moja ya kuandaa na kujitayarisha vizuri kwa liturujia ya Ekaristia. Na hata zile pesa ambazo zatolewa na mwingine kama hayo tuelewe vizuri sana, basi inaoana na hayo mambo. Pale kwa altari sitaki tuingilie sana. Manake pale kwa altari hiyo ni kazi ya shemasi, ni kazi ya acolyte, ni kazi ya padri, wa hamna shemasi. Kuna vitambaa ambazo zinatumika pale, kuna vyombo vile vile the vessels, the sacred vessels zinatumika. Zile tuachie maseminaristi na mashemasi na wengine, si ndio? Ama unataka kujua kuzihusu private sasa?
Maybe baadaye.
Tuongee kuzihusu baadaye, si ndio?
Siku nyingine.
Siku nyingine, si ndio? Sasa kuna changamoto ambayo nimekuwa nikiona wakati mwingine. Kuna vipaji hizi ambazo umezileta. Kuna mtu ana insist nataka kuweka kwa altari. Sasa ile altari imetegewa tu mkate na divai, lakini mahali mwafaka pale kwa sanctuary ziwekwe. Kwa hivyo ukiona padre amekuja kwenu amekataa, amechukua amesema huko kando, sio hapa chini ya altari, usikasirike na yeye. Hapana. Kama umezoea kuweka hapo chini ni sawa, lakini nimesema hivyo kwa sababu wakati mwingine uko unapokea matoleo alafu unaona kuna mtu labda kuna mtu amekusaidia kuziweka kando, kuna zile vitu zingine anachukua anaweka kwa altari. Yote kwangu yale yote ni matoleo. Yale matoleo basi, na ule wakati unafaa kuona na wimbo wa sitaki kuingilia haya mambo sana, imeanza kunichokoza kidogo. Sasa wakati ule basi tuambie kwamba kuna nyimbo ambazo ni mwafaka zaidi ambazo zinaoana na yale matoleo. Na zote nyimbo zile zinafaa kuwa na ashirio la shukrani, kwa sababu tunacho nyimbo nyingi sana ambazo tunazo zinaashiria vile kwamba matoleo tunayoyaleta tayari tumetoa kutoka kwa Mungu, na basi tunamrudishia huyu Mungu. Kwa hivyo ni shukrani. Kwa hivyo kiasi pale kuna ushukrani ulioko pale. Wimbo ambao una shukrani ni wa kuitisha, basi ule sio wimbo mwafaka na huwezi oana na wakati huwa nini wa matoleo. Sasa I don't want to get into those details of maandalizi na nini, lakini punde tu yale matoleo yanapofika pale kwa altari, padri anaendelea na matayarisho yake, anatoa shukrani kwa ajili ya zile vipaji, ananawisha mikono, alafu baadaye anaingia wapi sasa? Kwa What you are saying calling the Eucharistic prayer. Na kwa sasa hii Eucharistic prayer haianzi tu moja kwa moja. Mwanzo kabisa baada ya yale matoleo kuja pale kwa altari, kwa sababu tumeleta, basi tumeshirikishwa lile ambalo linatendeka pale kwa altari, padre atatukaribisha kwa njia hii. Salini ndugu zangu ile sadaka. Salini ndugu, akiona ndugu, ile sadaka yangu na nikubaliki kwa Mungu Mwenyezi. Pray that my sacrifice and yours may be acceptable to the Lord our God. The Lord our God. Kwa Bwana na Mungu wetu. Salini ndugu yangu na ya sadaka yangu na yenu. Kumbuka jana nimesema kwamba kuna ile tunaita ministerial priesthood na kuna ile tunaita common priesthood. Sote tulioko pale ili mradi tumebatizwa, sisi ni makuhani. Kwa hivyo kama sisi ni makuhani, na kazi ya kuhani ni nini? Kulingana na waraka kwa Waebrania ni kutoa sadaka. Kwa hivyo basi unaposema salini ndugu zangu ile sadaka yangu na yenu, basi inamaanisha nini? Kila mtu pale ametoa sadaka ama ameshiriki katika ile sadaka. Hii sadaka sasa tumesema ni hii misa yote. Hiyo basi unamaanisha unashiriki katika hii sadaka. Ni vizuri kujiuliza kuna mahali umeruka. Kwa sababu tuseme umetoa sadaka inamaanisha umekuwa na katika kule msafara wa kuingia, umekuwa kwa wakati wa masomo, wakati wa mahubiri, wakati wa sala za waumini, wakati wa matoleo umekuwepo, and then sasa tumesema sadaka. Tumefale tumefika. Unafaa kujiuliza, ninapokaribishwa tusali kwa sababu ya sadaka yangu, padre anasema yangu na yenu. Je, mimi hii ni sadaka yangu? And that is why tunakumbushwa lazima tushiriki kwa njia ambayo ni timilifu sana. We said conscious and devote. Kwa njia yani tumejitoa. Tunaelewa nini kinatendeka na moyo wetu na fikra zetu upo hapo katika ile sadaka. Jinsi ile peke yake ndio itakuwa sadaka yangu. Maanake ikuwa mimi niko tu pale starehe nimejishika tu. Nipo tu. Endelee, maliza wimbo wa shukrani sijui wa matoleo sijui nini, wameamka wameenda matoleo sijui nini. Niko tu hapo nimezubaa. Nimekaa tu. Hata wakati wa kulilia Mungu kwa huruma yake na rehema yake wewe uko tu. Hata sasa utasemaje baadaye basi kwamba ni sadaka yangu ili hali you have not taken part, haujashiriki kwa vyovyote? Nasisitiza ni vizuri iwapo umepata fursa ya kushiriki katika misa takatifu ushiriki kwa njia timilifu. Ndio unakapokaribishwa basi salini ndugu ili sadaka yangu na nikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Basi hakika mmoja wa wale ambao wanahesabiwa wamejisadiki ama wameshiriki katika ile sadaka ya kwa Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wokovu wa watu wote, ambako Kristu mwenyewe ndio anairejelea ile sadaka hata sasa hivyo. Maanake tulisema hii sadaka ni moja aliyoitoa pale Kalvari. Baada ya kuandaa katika ile karama yake ya mwisho, jinsi watakuwa wakisherehekea ama wakirejelea. Kwa hivyo unaposema sadaka yangu na yenu, nataka kusisitiza hapo sana, ni muhimu. Mpendo wa Mungu ni mpendo katika Kristo. Sadaka yangu na yenu, uhisi kwamba ni sadaka yangu, kwa sababu I've been active, I've been conscious, nimekuwa nimejitolea kadri niwezavyo, wakati natakiwa niimbe nyimbo, wakati natakiwa nisimame, wakati napiga magoti, yale yote nimekuwa nikifanya vile, na wakati hata wa kutoa mali yangu nimetoa mali yangu, kwa sababu natamani kushiriki katika ile sadaka kama Kristo anavyonikaribisha niweze kuhuishwa katika sadaka hii. Basi na tunaitikia ile sadaka. Kidogo hapa naomba tuguze hii sala. How do we pray that prayer in Kiswahili? In Kiswahili tunasemaje? Salini ndugu ili sadaka yangu na nikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tunaitia aje?
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu.
First, that is which I mean, sorry, tuko wapi? Tuko wapi?
Na kawaida huwa inakanganya wengi. Bwana apokee, Bwana pokea.
Bwana nataka sasa hapo kwa Radio Maria wajua hatubahatishi kitu, si ndio? Tunasema kulingana na mama kanisa venye amesema.
Tungeuliza hilo swali, labda angetujazia hilo sala.
Atuandikie hilo sala. Au mtu apige simu asali kwa redio. Wengine wanatafuta mwa Kenya. Sasa sinaona.
Naam.
Mwaliko ni huu. Salini ndugu ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Naam.
Bwana apokee.
Pokee.
Si Bwana pokea.
Nilikuwa nimepata.
Unajua kama umezoea kuhudhuria misa basi lazima ushaipata, unaona? Apokee.
Apokee.
Kama vile tunasema kwa Kizungu, may the Lord accept. So it is the third person. Singular.
Naam.
Si second person, Bwana pokea. Kwa sababu haulegeshi. Kumbuka tumealikwa. Salini ndugu ili sadaka yangu na yenu ikubalike. Kwa kuna Winnie Akabete.
Hapo amepata Winnie wa Kabete.
Karibu sana, karibu sana Winnie.
Ameipata.
Asante. That's beautiful.
Naam.
Anafuatilia. Anafuatilia because ni tayari, angalia umwaliko.
Ili sadaka yangu, salini ndugu ili sadaka yangu naye ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kama ingekuwa salini ndugu salini ndugu ndio Mungu aikubali, ama salini kwa Mungu ndio aikubali sadaka yetu. Ingekuwa kitu kama hicho, labda ingekuwa vizuri. Lakini sasa it is very clear. Padri, sadaka ipo tale imeletwa. Ama sadaka sio sadaka, yani sadaka pale kuashiria kule kwa ile sadaka ama utimilifu wa kujitoa kwa hii sadaka. Kilele cha hii sadaka ni yale mambo ambayo tumeyaleta pale, nia zetu na mali zetu. Sasa tumezileta mikononi mwa nani? Mwa padri. Hatujaziweka mikononi mwa Mungu, ziko mikononi mwa padri. Sawa? Na ndio basi tuomba Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Mikononi mwa nani?
Mapadri.
Mwa padri kwa ule wakati. That's very very important. Mkononi mwa padri kwa ule wakati, lakini kwa sifa na utukufu wa jina lake. Nani sasa?
Yesu.
Bwana. Kwa sababu angalia, Bwana jina lake kwa manufaa yetu sisi na kanisa la nani?
Bwana. Jina lake. Yetu sisi la Bwana.
La Bwana. Very important. Kwa sababu ukisema vile wengine wanasema ati Bwana pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake. Sasa la nani? Ongeli nimekuambia shika hii kalamu. Alafu uitumie ama itumike na fulani. Inamaanisha sio wewe ambaye utaitumia, hata ingawa nimekupea. Lakini sala yetu tumeelekeza kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Mbona tuna introduce mtu mwingine hapo? Haiwezekani. Haistahili. Kwa hivyo Wakristo wapendwa, na wakati mwingi huwa tunapoteza hili kwa sababu hatusali. Kama ingekuwa hakika tunasali, ingekuwa inapotea. Kwa sababu unaposali usiambie tu Mungu. Kuna mwalimu alikuwa na mazoea ya kutuambia ati unajua maneno sio kama maji. Unajua maji ukiamwaga itatafuta mteremko, iteremke nao. Maneno lazima wenyewe uyape mwelekeo. Usipoyapa mwelekeo, you just be bumpering. Tutakuwa tunasema maneno tu na hayana mwelekeo, haitafanya hakuwa na maana. Kwa hivyo sala zetu wapendwa wa Mungu lazima kwetu zi make meaning. Usikie kile ambacho unasema kinamaanisha kitu fulani. Kwa sababu mwanzo kabisa wewe ndio unataka fikra zako na moyo wako uweze kuinuliwa, na uweze kuinuliwa na kitu ambacho hauelewi. Kwa hivyo nasihi tena, ili mradi tunasali, makosa kama haya ambayo huwa inatokea haitakuwa ikitokea. Ndio basi tutasikia kwamba tumekaribishwa tusali, ndio Bwana apokee sadaka. Si basi tumwambie apokee sadaka, lakini sadaka gani? Ile iliyoko mikononi mwa nani? Mwa padri. Kwa niaba ya nani? Ya waumini wote. Kwa manufaa ya nani? Yetu sisi tuliounganika hapa, lakini kanisa lote, kwa sababu sadaka hii ya misa ambayo tunaisherehekea sasa hivi, ambayo tunaitoa, tunaiandaa, sio kwa ajili yetu sisi tulio katika hilo kanisa kwa ule wakati, bali ni kanisa lote.
Lote. Labda kabla tumalize, nimesikia kuna mahali labda watu wanasema kwa mafaa sasa.
Mafaa. Sasa ile tafsiri ya kitambo kidogo ilikuwa inasema mafaa, lakini tafsiri ya sasa inasema manufaa.
Manufaa.
It captures better manufaa for our own good and for the good of his holy church. Actually it says all his holy church. Yeah, so manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Takatifu.
Kuna umaridadi ulioko katika huo ushairi. Maana ni sala sawa, lakini kuna umaridadi wa lugha pale, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio. Kwa hivyo hata sala zetu lazima zikuwe na mipangilio. Kwa hivyo asante sana Bwana Godwin.
Naam.
So wapendwa wa Mungu, wakati unaposema hivyo Bwana apokee sadaka mikononi mwako na kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu, ni vizuri kujiuliza nafasi yangu katika ni sisi, ni kanisa lote takatifu, ama ni wengine? Because huwezi kuwa unaombea watu wanufaike na kitu ambacho mwenyewe hanufaiki nacho, ili hali wewe mwenyewe una fursa ya kufanya nini? Ya kunufaika. Na baada ya ile sala basi tunaingia kwa ile tunaita kuna ile ya mahojiano. Mahojiano tunaita ile tunaita preface, ambayo inaoana ama endanisha na misimu ya liturujia. The dialogue of the preface dialogue, ambako ni vizuri sana kutambua kwamba kuna maneno ambayo imetegewa padri, na sio padri yeyote, padri kiongozi. Utapata hata mapadri wakuwa wangapi, ni mmoja tu peke yake ambaye atakuwa anafanya nini? Anaongoza kwa yale. Sio wote, ni mmoja tu. Na sasa hapa kukawa na changamoto kwa sababu kuna baadhi yetu ambao wakati mwingine tunaingilia mahali ambako si kwetu.
Ni kweli.
Kwa mfano, wakati wa kwanza misa takatifu pale tumesafari amefika pale altari, ndio huyo amekisa ameenda mpaka kwa kiti chake. Sasa ameanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nime notice baadhi ya Wakristo ambao wanasema Utatu Mtakatifu wakati padri anasema. Waumini wapendwa, letu lafaa kungojea mpaka padri amalize, sisi tutikie amina.
Amina.
Usiende na yeye, usiseme na yeye. Wakati kule kuanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Hata maaskofu wakiwa wote 10, hawatasema wote. Yule mwenye anaongoza misa ndiye atakayesema peke yake. Lakini huku kwetu sisi saa zingine sote tuanza kusema. So wakati mwingine mkianza kusema nitanyamaza, ningoje mkimaliza sana mimi niseme yangu. Sana sana kama sijawaambia sitakuwa na shida. Lakini kama nimewambia na mpendelea tu kusema hivyo, basi itabidi tu sasa niwaache. Sawa, lakini mwanzo lazima niwaambie. Tafadhali niruhusu niseme pati yangu kwa sababu hata nyinyi mko na pati yenu. Kuna sababu ndio padre anaitwa padre kiongozi. Ndiye anakaribisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakristo wanaitikia amina. Ni kana kwamba amepiga muhuri, amesema ni pamoja venye imevoke venye umeita Utatu Mtakatifu na sisi tumuita Utatu Mtakatifu kwa pamoja. Basi kwa haya majadiliano au mahojiano haya, padre anatukaribisha Bwana awe nanyi. Najua hapa ndipo Vina alikuwa anauliza kwa nini kukawa na mabadiliko. Kwa sababu na tulirekebisha hili. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Na tukasema kwamba sio kwamba tumebadilisha chochote, sio kwamba kanisa imebadilisha, bali imerekebisha tafsiri. Maanake tafsiri ya kitambo iko hivi, lakini sasa kwa sababu ya kizungu akiweza kuinakiri vizuri, na sana sana baadhi ya vitabu vyetu Kizungu, Kiswahili na mengine ambayo yalitafsiriwa kutoka kwa Kizungu. Kwa hivyo ikapoteza ule umaridadi ulioko kule mwanzoni, na tumesema hii ndio ina maana, hata ukisikiza wewe mwenyewe sasa ndio ina maana, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho, basi tuachie roho afanye vilivyo vyake. The Lord be with you ati let's give thanks to the Lord. Siwezi kumbuka haya maneno hapo mbeleni kwa sababu nimeruhusu haya kwa sasa hivi nimenibebe kwa sababu ndio yanastahili. Sawa sawa. Sasa ukisikiza vizuri, kwa sababu ni vizuri kusikiliza, unasikia kwamba kinachofuata ama ile tunaita preface, baada ya yale kujibizana, Bwana awe nanyi, inueni mioyo tumshukuru Bwana. Basi kile kinafuata pale kinaelezea historia fulani ama umaridadi fulani, tuseme ukoko, sijui wacha tuseme ukoko sasa. You know the beauty. Yeah. Wa lile ambalo tunasherehekea hiyo siku. Kwa mfano kama jana tumesherehekea siku ya Mtakatifu Marko, sio? Kwa hivyo katika hiyo preface yetu kulikuwa kana kule kughana matendo ya mitume. Sio Marko peke yake. Matendo ya mitume. Sawa, na manufaa ya maisha yao kwetu. Wakati mwingine kama labda alikuwa askofu, kwa hivyo tunasherehekea wachungaji, nasema kwa maneno yake, kwa maisha yake unatufundisha jinsia ya kuwa waaminifu katika kukufuata. Unaona? Kwa hivyo pale tutaguzia wakati huo Pasaka, tunagana vile ambavyo Mungu, kuna wale ambao wamezaliwa, kuna wale yaliyokuwa ya kitambo yameharibiwa, yamefanywa upya, basi tutakidi kukiri. Kwa hivyo kuna aina ama kuna tuseme aje, kuna umaridadi fulani huko katika ile sala pale ambako basi inaelezea tukio ambalo tulisherehekea kule wakati, na kunazo tofauti wakati tofauti, yani wakati kulingana na maana na maajila ya liturujia, na hivyo basi hiyo tutaingilia, manake hiyo sasa sisi wetu ni kusikiliza tu, lakini sikiliza ni kitu maridadi sana. I charge you to listen, follow when the priest is reciting the preface. It is very beautiful, it is very rich, different for different times. Sawa, very very rich, probably one of the very rich whatever we have, rich exposures that we have at mass, okay? Because it na capture kenye kinasherehekea kwa ule wakati. Na baada ya hilo basi, baada ya preface unaingia wapi? Baada ya preface unaenda wapi? Acha sasa tuone.
Mtakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu. Na katika sasa ule mtakatifu, katika kule kukili mtakatifu, kuna ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa Mprotestanti mbeleni, lakini siku moja amejipata tu ameingia katika kanisa wakati ule wa mid mass. Sasa naona ameona tu Wakristo wanaona Wakatoliki wanaingia kwa ile kanisa saa zote wakati wa lunch, baada ya kwenda lunch, hata mimi nyingine wanafanya. Ameingia kule. Na sasa alikuwa mwalimu, alikuwa amesoma Biblia vizuri, kwa hivyo hata alikuwa anafundisha kwenye alikuwa hata alikuwa mhubiri. Sasa ameangalia, jamaa ameangalia, amefuatilia misa mwanzo ndio imeendelea. Sasa wakati ilipofika mtakatifu mtakatifu, ndio fikra zake zilimjia, hawa watu tayari wako katika kitabu cha Ufunuo. Yaani wameanzia mwanzo. Yaani wa Biblia, and he was surprised, In 30 minutes wametembea Biblia yote mpaka mwisho. 30 minutes. Akataka kujua, wacha kesho nione itakuwaje. Kwa wamerejelea hivyo hivyo, lakini kidogo leo kumeongezwa ka umaridadi kingine. Siku nyingine kumekuwa hivyo, akasema hapana, nataka kuwa mmoja wa hawa watu. Sasa huu mtakatifu, the Sanctus, huwa ni wimbo ama ni masifu ya viumbe wa mbinguni. Sawa?
Kwamba nami nikaona, nikasikia sauti na nikasikia sauti wanamwimbia huyu mtakatifu, wakimwitiki akamsifu mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi. Sasa tunaunganika nao. Hata ndio tutakaribishwa, by the way, that's the way we are invited, eh? Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote na malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako. Kwa hivyo ni wimbo wa malaika. Masifu kwa mtakatifu. Mtakatifu nani? Mungu. Mgani? Mkuu wa majeshi. So in other words, tunakumbushwa sherehe tulio nayo sasa hapa si yetu peke yetu, mbali inaunganisha hata viumbe wa mbinguni.
Wa mbinguni.
So you can imagine already fikra zetu imeanza kuinuliwa.
Kuinuliwa.
Sasa kwanza pale kwa maisha yetu, maisha ya watu wengine, kwanza ilianza maisha ya watu wengine, Wayahudi taifa teule, tukaja hapo ndio hivyo, tukaulizwa inatuhusu aje, tukaambiwa maisha ya Kristo, tukaulizwa inatuhusu aje, ndio tukasema inatuhusu vipi katika sala zetu za waumini, tukasema ni kweli, tukaitikia katika kanuni ya imani, ndio hao sisi, ndio hao sasa tena tukasema na ni kweli katika haya yote Mungu atumeshirikisha, ametujalia hii mali na tuomba tutoe shukrani zetu. Na baada ya kutoa zile shukrani tunaambiwa leo kumbukeni hata katika kutoa shukrani zenu kama kanisa tunasherehekea hiki. Na sasa kuafikiana kwa sherehe yetu hii lazima tuelekeze nyoyo zetu wapi? Mbinguni. Tayari tumekaribishwa, tumeambiwa inueni mioyo. Na katika kuinua mioyo tumshukuru nani? Mungu. Kwa sababu gani? Kwa mfano kama sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu Bwana wetu amefufuka. Na hajafufuka tu, amefufuka, na zaidi ya kufufuka ametushirikisha umaridadi wa ufufuko wake. Yaani ule upya unaotokana na kufufuka kwake sasa unakuwa ni wetu. Na basi ndio sasa wakati wetu umefika sasa tujiungane na viumbe vya mbinguni, tukariri, tugane utakatifu wa Mungu Mwenyezi. Ni kama anatuonyesha ule maridadi. And that is why it's a very solemn song. It's a very solemn acclamation. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa. Sio yetu, ya malaika. Lakini sisi tunaungana na malaika kusifu nani? Mungu. Already tuko wapi? Mbingu.
Mbinguni.
Kwa sababu ni matendo tunayofanya hapa, si matendo ya kiulimwengu. Na basi baada ya hiyo acclamation, tayari tupo tayari kushirikishwa kwa njia timilifu katika tunaita consecration. Na inaanzia wapi? Kuna sala speciali ya kanisa, nimesema ya kanisa, ambako tunaomba nguvu za Mungu Mwenyezi ndio ateue vipaji ambavyo tumezileta sisi hata ingawa tu wanadamu, ili ziwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu anaye mwana kondoo asiye na dosari anayetolewa, ambaye ndiye asili ya wokovu wetu na wote watakaoshiriki katika ile komunio. Kwa hivyo nasemaje? Tunasihi Mungu Mwenyezi. Na tendo hili lafanyika na kuhani kiongozi ama kiongozi wa misa, awe ni askofu, lakini pale kwa sababu ni ukuhani ile tulisema ministiri wa wale ambao wamepata daraja takatifu, hata wale wengine walioko pale watashiriki. Lakini mwenye anaongoza ni kiongozi wa ile ibada ya misa, ambako basi tutaita nani? Tutasihi Mungu Mwenyezi azushe Roho Mtakatifu ndio ateue. Sio padre anateua, ni Mungu anateua. Kwa njia gani? Ya Roho Mtakatifu anayekuja kwa zile vipaji. Na ndio padre basi anasali huku ametandaza mikono yake juu ya zile vipaji. Ile dhabihu ambayo imeletwa na watu imeletwa imewekwa pale kwa altari. Anaomba Mungu aiteue. Kwa hivyo tumesema ni sala special ya kanisa ili nguvu kwa uwezo wake aje na aweze kutenga zile yale mapaji ambayo yametolewa na wanadamu ili yawe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwana kondoo asiye na ndoa, asiye na dosari, aliye asili ya ukombozi wa watu wote watakaoshiriki katika ile komunio. Tunaita kwa lugha nyingine epiclesis. Ni ule mwaliko ama ni kule kumsihi Mungu amtume Roho wake Mtakatifu kwa zile vipaji ndio aweze kuziteua yeye, hatimaye basi azifanye mwili na damu ya mwanawe. Na baada ya hilo basi linalofuata kwa pamoja pale ni yale maneno ya Yesu mwenyewe, and we call that the institution narrative. Ama ni yale maneno ambayo inateua, ni yale maneno ambayo inabadilisha uliokuwa mwili uwe, uliokuwa mkate kuni radhi uwe mwili, iliyokuwa divai Iwe damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni kwa sababu ni Kristo mwenyewe anayerejelea hili, anasema, ndio basi unapata padri anasema kwa first person singular, twaeni mle. Kwa sababu ni nani anasema? Ni Kristo. Twaeni mle ni mwili wangu. Na kama Kristo amesema ni mwili wangu, mbona utie shaka? Amesema ni mwili wangu, twaeni mle ni mwili wangu, twaeni mnywe ni damu yangu. Kunafaa kuwa na thibitisho lingine lote lile? La hasha. Maneno yake yametosha. Unajua, kwa sababu ya hili tumekuwa na some Eucharistic miracles here and there, because the Eucharistic, of course, every time is a miracle. Kuna padri mmoja mwendea askofu wake akamwambia, askofu, unajua Jumapili wakati wa misa ule mwili wa Yesu ulianza kutiririka damu. Akamuuliza, sasa changamoto ni ipi? Unajua sasa ile ni miracle. So akamwambia, si ni miracle, si huwa ina happen kila siku. Uliletewa mkate kwa altari, ukaweka mkate, ukautenga kwa Roho Mtakatifu, ukaomba Mungu atenge kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kristo akasema ni mwili wake, ukawaregeshea watu wa Mungu mwili wa Kristo, kwa sababu ndio alifanya yeye mwenyewe. Sasa miracle ya leo ile kwamba unatirika damu ni ipi? Si mwili unafaa kuwa na damu? Si mwili wa Yesu basi uko na damu. Na ukitirika damu shida iko wapi? Kwa in other words, huenda tusione na macho yetu, na kuna nyakati zingine Yesu mwenyewe imebidi tu atuonyeshe hakika ni mwili wangu, kwa kuruhusu mwili wake utiririke damu, sawa sawa, kwa kuruhusu damu yake ionekane hakika hata kwa macho ya mwanadamu ni damu. Lakini wakati mwingine hata ingawa hatuoni kwa macho yetu, ni kwamba tulisema ni mwili wa Kristo halisia, ni damu ya Kristo halisia. Kwa hivyo yale maneno padri anayerejea. Nimekaa siku moja nimehudhuria misa saa hizo, I think sikuwa nimeenda seminary, ama kama nilikuwa nimeenda seminary, nimeenda kwa parish, sikuwa na serve misa. Sasa kwenye nimekaa kuna baba hapo nyuma yangu. Nasema tu kwa mmoja tunasema kule mbaba. Si mbaba, ni baba fulani, baba watu, amekaa nyuma yangu. Sasa wakati haya maneno, twaeni mle ni mwili wangu, naye ndiye huyo anasema hayo maneno, anayarejelea. Yaani anaendanisha sawa na padri. Wapendwa wa Kristo, tulisema kuna nafasi ya padri, nafasi ya waumini. Yale maneno anayoyasema ni Kristo mwenyewe, na yule mwenye ameruhusiwa kuyasema ni yule ambaye amepokea daraja takatifu ya upadri, ya ukuhani, awe ni padri ama awe askofu. Lakini sisi wengine waumini hatuna nguvu ya kusema na hatuhitaji kusema yale maneno. Sawa? Hatuhitaji kuyasema kamwe. Tungojee yetu tukutafakari tu kwamba Kristo kwa unyenyekevu wake amekubali kuja kwa vipaji ambavyo kwetu kawaida ni chakula cha kimwili, lakini sasa kinakuwa chakula cha kiroho. Yeye mwenyewe ndio alisema haya maneno, na sasa inasemwa na ama inatamka ama inatumia kinywa cha padri, anatumia kinywa cha padri kuyatamka tena, na baadaye basi tunaitikia kweli Kristo ni katika kifo chake, ni katika ufufuko wake, basi aliweza kutukomboa. Haya mambo mengine yote tutayafuatilia, lakini katika ile sala ya Ekaristi kuna mambo mengine pale yanafuata. Kuna umoja wa kanisa ambao tunaombea mtakatifu wetu, tunaombea maaskofu wetu, tunaombea waumini wote, tunaombea waliotutangulia katika kiti cha haki, na baadaye tunamalizia na ile tunaita doxolojia. Kwa sababu yake, kwa ajili yake, let me see. Go to be a bit practical here.
Through him.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake. Sasa tena yale bado ni maneno ya sala ya Ekaristia. Bado tuko katika sala ya Ekaristia. Kwa hivyo ni nani anayeongoza sala ya Ekaristia? Ni kuhani.
Kuhani.
Kwa hivyo Mkristo yoyote yule hana haki, hata hastahili kusema yale maneno, kwa sababu sisi tunafaa kungojea heshima yote na utukufu milele na milele, sote tukiita kwa sauti ami.
Amina.
Na hata kanisa huwa inakubali hii, sasa inaitwa the Great Amina. Hapa ndipo inakujia, hata kama sio kila wakati, lakini hiyo amina zote inafaa kuwa great kwa sababu imehitimisha the liturgy of the Eucharist. But at no one time, hakuna ule wakati wowote ule ambako waumini wapendwa twatakiwa kusali ile sala pamoja na mapadre, kusifu sifa na utukufu unaokuja kwa Baba na Roho Mtakatifu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna. Sawa sawa? Kwa hivyo hata padre akikwambia pamoja, basi niyo yeye amesema pamoja huo wakati, lakini akitoka venye alikuwa amekaribisha, anatoka na hiyo maagizo. Sawa sawa. Padre mwingine akija, usidhubutu, kwa sababu hustahili.
Sasa lile ni padre kiongozi na padre wenzake ambao ni wako celebranti. Sasa watasema, lakini kiongozi atasema kwa sauti, lakini wengine wanasema tu kwa sauti ya chini, kwa sababu vile vile tumesema ni co-celebranti. Kwa hivyo wanasherehekea pamoja, sawa, pamoja na nani? Na yeye. Sasa tumebakisha, naona tumemalizia sasa kuna doxologia kuniradhi. Hitimisho la Ekaristi, sala ya Ekaristia linaelezewa kama sifa kwa Mungu Baba, ambako twasisitiza kama waumini kwa mwitikio wetu wa amina. Sawa sawa. Ni muhimu sana watu wote kusikiliza sala ya Ekaristia kwa heshima na kimya, huku wakiungana na kuhani pale ambako wanatakiwa, na kwa sasa wanatakiwa kuitikia amina baada ya kusema milele na milele na milele. Lakini sasa ikiwa tunasema, utapata kuna mtu akusema amina, kwa sababu umetoka kwako umeenda kwa wengine. Na sasa kuna neema ambazo utapata kwa wengine kwa sababu ya kushiriki kwa wengine. Umemiss. Kwa sababu umeacha kwako wazi, umeenda kwa wenyewe. Kwa hivyo ngojea, tulia tu kwa heshima, ha? Na neno na shukrani. Ngojea wakati wa kufika, unaingia kwa kishindo. Amina. Sasa hapo tunahitimisha sala yetu ya Ekaristia. Sasa tutaingia fungu la mwisho ambako ni communion rite, hali ni ya kupokea, lakini halitaliguzia leo, tutaliguzia next time, kwa sababu naona sasa muda kidogo umeenda sana, na labda kuna wapenzi, kuna ndugu zetu ambao wangetamani kuweza kunena nasi kupitia kwa simu. Unaweza tupigia simu, unaweza tuandikia ujumbe wako kwa WhatsApp, unaweza tuandikia ule short message. Sasa Bwana Godwin, kwako.
Mamukire. Na bila shaka asante sana mpenzi msikilizaji, kipindi hewani Catechism Asubuhi, tukiwa naye Padre Mkurugenzi Padre George. Tunaendelea na mafundisho ya Mama Kanisa hasa kuhusiana na ibada takatifu ya misa ili tuweze kushiriki kwa njia timilifu. Siku ya leo tumekuwa tukiangazia sehemu ya pili ambayo ni liturujia ya Ekaristia Takatifu. Niruhusu tu kwa haraka sana tupitie baadhi ya jumbe hapa. Asante sana Radio Maria, burudisho na tulizo langu. Aha. Shukrani sana. Anajiita Silas Jabuya, thank you, God bless you. Shiko Nderea, asante sana. Kuna yeye anasema Ave Maria Power, anajiita nani? Maria, thank you. Asante sana. Winnie Wakabete. Aha, Winnie aliweza kushiriki kwenye ile ilikuwa ni sala. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu.
Asante sana Winnie.
Anasema kwamba alikuwa tayari na kitabu na kalamu. Aha, shukrani sana Winnie. Aha, good morning Radio Maria na Marian, wishing everyone a good day and nice weekend. Okay, anaomba kibao anamiango. Asante sana, that is 239 mwisho, hujajitambulisha. Good morning Subanese show iko on fire, naomba kibao. The Catholic Diocese of Nyahururu Niki.
Ingĩgũthukĩra. Thukira.
Okay. Asante sana Esther Wamala, Epiclesis, the invocation of the Holy Spirit upon the gift. I like this.
Asante.
Wow.
Asante, karibu sana. Karibu sana Esther, eh?
Esther, unajua una deni letu.
Anasema ni maombi ya kipekee sana, ambapo kwa maombi ya pekee kanisa husihi nguvu za Roho Mtakatifu ili vipaji vilivyotolewa na watu viwekwe wakfu, yani vigeuzwe kwa mwili na damu ya Kristo. Tena linaomba ili kafara isiyo na ndoa Na ya kuliwa katika komunio iwalete wokovu wale wanaoshiriki.
Naam.
Asante sana Star kwa kuchokoza hilo.
Okay. Tunaye pale ndugu yetu Waweru Wadhigi akiwa Limuru, karibu sana. Anastasia Dungwa, thank you so much. Olais Mesha kutoka Arusha, asante sana, ubarikiwe. Aha, okay. Huyu anasemaje hapa? Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa ibada ya leo. Sijui nifanye nini ndio niweze kuwatenda. Aha. Ama sielewi. Okay, sielewi. Hebu tuandikie ujumbe tena Josephine, eh? Aha, Father na Subanis, asanteni sana. Okay. Father anastahili hapa. Aha, okay. Maombi ya Bwana apokee ama Bwana ile sala. Nilikuwa nauliza kama iwapo Father anastahili kusema pamoja na waumini. If yes, aseme vipi? Natumai umeweza kurekebisha hilo.
Tumerekebisha ile.
Aha. Natumai ndugu yetu Waweru Wadhigio umeweza kuelewa.
Yes.
Okay. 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 Aha. Alright. Kuna swali hapa padre. Anauliza, hii ni kuhusiana na tithing, eh? Okay. Help us, we're working on our age on a daily basis, okay? And month, is it okay if we give our tithe out of his salary? Yani waunganishe pamoja.
But if okay, kuna maridadi ulioko tunapotoa fungu letu kama familia.
Ama ni kila kama familia.
Ikiwezekana basi ni sawa, lakini nasisitiza wakati mwingine mambo ya kiroho ni yako binafsi.
Personal.
So I would insist, toa tu fungu lako peke yako. Kuna mradi wa sadaka kama familia, lakini kama ni fungu la 10 kwa sababu unafanya kazi peke yako, basi I believe, not I think, it is better wewe mwenyewe utoe fungu lako, utoe shukrani zako kwa Mungu kwa sababu ile kazi ambayo unafanya.
Naona kuna moja hapa anakutafuta.
Radio Maria, hello. Tumempoteza huyu ndugu yetu.
Pole sana, jaribu tena.
Pole, lakini jaribu tena.
011 0002009. Tumsifu Yesu Kristo. Tuned in and learning pamoja hadi tamati. Christine Gethenji akiwa Kereita.
Karibu sana Christine.
Aha, Brother Bernard Fred, salimia Father na mwambie ongera kwa mafundisho.
Asante, nashukuru.
Aha, shukrani sana. 473 mwisho. Na ndugu yetu tena.
Hello Radio Maria.
Hello, Radio Maria. Hello, Radio Maria.
Aha, tafadhali punguza sauti ya redio.
Punguza sauti ya redio.
Hello.
Punguza sauti.
Hello.
Yes, hello Radio Maria, hujambo?
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina.
Hello, Radio Maria.
Hello, Radio Maria, karibu, tunaongea na nani?
Hello.
Hello, tunakusikia vizuri ndugu yetu, hujambo?
Tumsifu Yesu Kristo, Radio Maria.
Daima na milele amina.
Hai, unanisikia?
Tunakusikia vizuri sana. Hautusikia ama vipi?
Lakini I suspect ya kwamba unanisikia. Mimi naitwa Joe Murithi.
Okay, yes, Joe Muriithi.
Jambo la kwanza nataka kushukuru sana Padre na Spanish.
Asante, karibu. Asante.
Padre, kweli wewe ni mkurugenzi hali. Unatufundisha mambo ya liturgy. Nashukuru sana kwanza vile umeeleza mambo ya sadaka na hasa sana vile tunavyofaa kufanya, na wakati mwingine ulieleza habari ya masomo.
Nashukuru. Asante.
Masomo unasoma sio kwa sababu unakwenda kuperform, unasoma kwa sababu sio neno lako, ni neno la Mungu.
Aha. La, hakika.
Nashukuru sana, tafadhali endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu kuna watu wengi hatujui.
Asante. Aha.
Maana kuna wakati mmoja ninafikiri niliwaeleza kwamba utakuta Wakristo wengine wametoka dini zingine, sio kwamba kulikuwa na ubaya, isipokuwa wamehamia kwetu, wanafurahia Katoliki, lakini hawajapata nafasi ya mtu kuwafunza mambo ya liturujia.
Aha. Aha. Kwa funza.
Kwa hivyo tafadhali Padre, endeleeni hivyo hivyo na Mungu awabariki.
Hakika, hakika.
Na wasikilizaji wetu wote endeleeni hivyo kusupport jumuiya yetu ya hewani.
Asante sana Bwana Joe. Radio Maria.
Asante.
Asante sana, asante sana Bwana Joe Muriithi. Asante ndugu yetu huyo.
Senior citizen.
Asante citizen.
Kwa hiyo
Huwa ni maridadi sana tunapopata fursa ya kuongea nawe katika Radio Maria.
Naam.
Maana sisi unatusikiliza, tunajua unatusikiliza, basi hata sisi tupo tayari kukusikiliza. Na kuna ndugu mtu mwingine mwenye yuko kwa line pale kwa sababu tangawa muda hunasi. Hello Radio Maria, hujambo?
Sijambo, good morning.
Good morning.
Sasa huyu ni Waweru wa Thigi Ulimo.
Yes, yes Waweru.
Okay, mi swali yangu lilikuwa hilo lenye Godwin amesoma hapo ni hiyo hapo kwa nini hapo kwa Bwana pokea hiyo ya utangulizi wa nini wa conversion ya Eucharistia.
Ndio nilikuwa nauliza Father anastahili aseme na sisi, sababu sisi tukisema ni Bwana pokea sadaka mikononi mwako, yeye mwenyewe anastahili aseme nini? Na hivyo tu, na niko tuned na tunafurahiaga hiyo.
Karibu sana, karibu sana. Ndugu yetu Waweru, lakini vile vile bado sasa vile amesema Bwana pokea, it's supposed to be Bwana apokee.
Apokee.
Bwana apokee. Wajua sasa maelezo yaliyoko hapa ni haya. Kuhani hualika watu wasali pamoja naye. Hualika wasali pamoja naye.
Naye.
Unajua kuhani anachukua nafasi mbili hapa. Anachukua nafasi kama ya Mkristo muumini na vile vile anachukua nafasi sasa ya kiongozi wa ile ibada.
Naam. Naam.
Ni vizuri sasa kutambua kwamba sawa sawa. Ni vizuri kutambua kwamba yeye vile vile anayo fursa sawa sawa ya kusali kama muumini na vile vile ana fursa ya kuongoza ile ibada. Kwa hivyo sasa hilo swali la Waweru, wacha tulivalie njuga tulielezee kwa undani zaidi, kwa sababu unajua hapa kidogo na pale inachanganya. Kwa sababu baadaye kuna ile sala ambayo padri mwenyewe anaisema peke yake. Sasa hili tunaambiwa anasali pamoja na watu. Actually ni sala yake kwa sababu yeye ndiye mwenye kuadhimisha ile sadaka kwa niaba ya waumini wote. Na tunaambiwa kwamba wasali pamoja naye. Kwa hivyo hata yeye bado atasema
Bwana apokee sadaka.
sawa.
Kwa hivyo yeye atasemaje? Bwana apokee sadaka mikononi mwangu.
Wezi sema mikononi mwangu.
Eh?
Wajua hilo linaleta kwa wakati askofu anapoomba, nafika mahali pa askofu lazima aongeze nami mtumishi wako nisiyestahili.
Naam.
Sijui nini kinaendelea.
Aha, najua kuna wale ambao wanatutafuta. Tafadhali ukitaka kutupigia simu tupia ama utumie nambari 011 0002009, sio ile ya WhatsApp.
Sawa sawa.
Labda kwa haraka sana napata vyema Father kabisa baada ya Wakristo kwa chachi yetu, baada ya kwa sala ya Baba yetu kidogo hawajashika kufungua, hatujafika hapo.
Tutafika hapo.
Shukrani sana. Hiyo ni nani anajiita nani kutoka maeneo ya Githurai 45 Wycliffe Karakach. Thank you so much. Hello Radio Maria, ni Regina Jabuya kutoka Ruai. Naomba wimbo. Okay, asante sana, ubarikiwe. Okay, Father George, good lesson. You've made my faith to go far. Grace Kivutu. Aha, Padre, naomba utuelezee wakati wa mageuzo.
Asante Grace.
Aha, Wakristo wanahitaji wawe wameinamisha kichwa ama zile postures na gestures.
Nilikuwa nimeguzia hilo, lakini wacha wakati mwingine tunaporudi kuendelea haya turudi nyuma kidogo ndio tuweze kurekebisha hilo.
Aha. Naam, tutarekebisha hayo.
Turekebisha hilo.
Naam, kuna yule ambaye alikuwa anahitaji, labda baadaye utaweza kurudia haya. Kindly, is it okay to use drum and instrument during Kyrie? And kindly also repeat the four significance of entrance song and also repeat the order of bidding prayers. Labda baadaye tutakapomalizia haya, sivyo?
Aha, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Oh, at least ni vizuri naona nakumbuka we highlighted that. So kwangu mimi that's a good lesson, eh?
Okay. Asante sana. Huyo ni George Oduor ama Saduma George kutoka Guadalupe.
Aha.
Joshua Mwema, shukrani sana. Jeremy Dandora na Ezekiel Rita Diangui, Esther Wamala. Naam.
Karibu sana. Sasa basi wapendwa wa Mungu, tuomba kwa sasa tuwaage kwa sababu muda haunasi na kuna fursa nyingine. Kwa ni furaha yetu hapa Radio Maria kuungana nawe kuzidi kuimarishana katika imani. Parokia hii ya hewani ni parokia yako popote pale ulipo, ya kutegemea wewe, yanitegemea mimi. Basi usisite na usisahau wakati wowote ule kuwa kusimama na sisi, haswa kupitia mchango wako kupitia ile paybill yetu 320015, alafu account tunaandika jina lako. Maana ni kwa njia ile tunaweza kubaki hapa, tunakumbushana, tunaelezana, tunaimarishana, tunahuishana na mengine Mungu atatujalia. Kwa hiyo basi sasa naomba niwaage nikiwashukuru na kiomba Mungu Mwenyezi awalinde kwa yote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele.
milele na milele.
Amina.
Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, Katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.